Wana familia ya Mungu, maandiko matakatifu ya Jumapili ya pili ya Kwaresma mwaka C yanatupatia picha ya Yesu akijifunua mbele ya mitume wake Petro, Yakobo na Yohane akiwa katika hali yake ya utukufu wa mbinguni. Yule aliyejifunua umungu wake Bethlehemu, aliyejifunua umungu wake mtoni Yordani akibatizwa na Yohane, yule aliyejifunua katika matukio ya kutuliza dhoruba, kutembea juu ya maji, kugeuza maji kuwa divai huko Kana ya Galilaya, kuponya magonjwa, kuongeza mikate mitano na kushibisha watu zaidi ya 5,000, kufukuza pepo. Sasa anaonekana katika hali yake ya asili ya utukufu wa mbinguni. Maandiko matakatifu yanathibitisha yakituambia, na yanukuu, yeye kwa asili alikuwa Mungu, hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu. Mwisho wa kunukuu kutoka waraka wa Mtakatifu Paulo Mtume kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 na ya 7. Baada ya Yesu kuwatabiria mitume wake juu ya mateso na kifo chake msalabani, sasa anaonyesha kuwa hatima ya hayo yote ni utukufu ambao kila mfuasi mwaminifu ataupata kama taji. Kutokea kwa Musa na Eliya kulithibitisha utume wa Yesu kama Masia au mpakwa mafuta. Petro kwa upande wake alitaka hali ile ya utukufu wa kimbingu iendelee. Ndio maana alimwomba Yesu wajenge vibanda vitatu. Kumbe huo ulikuwa ni mwonjo wa utukufu watakaoupata baada ya kukamilisha utume wao, ambao Paulo na Barnaba mitume walikiri wakisema, na nukuu, ni lazima sisi sote kupitia katika taabu nyingi ili tuingie katika ufalme wa Mungu. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 aya 22. Leo katika maandiko matakatifu tumesikia Yesu anatambulishwa. Sauti ya Mungu kutoka mbinguni ilimtambulisha Yesu kuwa mwana mpendwa wa Baba. Na pia sauti hiyo Inatupatia wajibu wa kumsikiliza Yesu. Wajibu wa kumsikiliza Yesu. Inasema hivi: huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Soma Injili ya Marko sura ya 9 aya 7. Pia zingatia maandiko matakatifu yanayotukumbusha daima yakisema, na yanukuu, Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na milele. Msipeperushwe huku na huku na mafundisho tofauti ya kigeni. Mwisho kunukuu kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya 8 na ya 9. Tumsikilize Yesu. Tumsikilize Yesu daima. Na wahenga wetu wamesema, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Yesu ni mkuu wetu. Yesu ni mkuu wa wakuu. Yesu ni Bwana mabwana. Tumsikie Yesu. Tusipomsikiliza Yesu, yaani kutii yale anayotufundisha, tutavunjika guu. Na kuvunjika guu maana yake tutaukosa ule utukufu wa kumuona Mungu uso kwa uso. Kumsikia Yesu ni kumtii, ni kukubali kuelekezwa naye kwa njia ya neno lake, kwa njia ya amri zake. Tukitaka kuunganisha roho zetu na kuonekana katika hali ya utukufu, tujisalimishe mikononi mwa Yesu jinsi ile unavyokwenda saloni na kusalimisha kichwa chako mikononi mwa kinyozi, hali ukitii amri anazokupa. Geuza kichwa upandeni, inuka, angalia huku, Unatii amri hizo kusudi utoke unameremeta. Sasa kama tunatii viamri vidogo vidogo hivi vya kipuzi, je, juu ya amri za Mungu? Je, juu ya maneno ambayo anatuambia Yesu, fanya hivi, mpende mwenzako na kadhalika. Na Yesu amri anazotupa si ngumu. Soma waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya 3. Kumbuka Yesu anapokupa amri, akikutuma kwa mfano kupitia njia ya miiba, usiogope. Yeye atakupa kiatu kigumu. Usiogope miiba. Yesu anapokutuma anajua hatari iliyopo, anakupa kiatu kigumu. Anapokutwika mzigo mzito, usiogope, atakupa nakata ya kubeba. Yesu anapokupa amri ya kubeba msalaba wako, usiogope. Anamtuma Simoni wa Kirene akusaidie na Veronika akupanguse uso. Na mtakapopelekwa mahakamani na gerezani, msiogope, msihangaike, mtajibu nini? Yesu atawapeni ufasaha wa maneno na hekima ya kushinda hoja za adui na wapinzani wenu.
Soma Injili ya Luka sura 21 aya 14 na 15. Je, tumsikie Yesu kwa mambo gani? Tumsikie kwa mambo gani Yesu? Yote hayo ambayo Yesu anatuambia ni mengi sana, na hayo yamehifadhiwa katika Biblia Takatifu au maandiko matakatifu. Basi kama wewe pengine husikii vizuri au pengine ni kiziwi, nenda basi mwangalie Yesu ametundikwa msalabani. Mwangalie Yesu ametundikwa msalabani. Kwa kumwangalia tu atakwambia anachotaka utende. Tukimtazama Yesu ametundikwa msalabani, tutamsikia anatuambia maneno yafuatayo. Kwanza anatuambia, nawapeni amri mpya, pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Maana alikuwa tayari kutufia msalabani. Upendo huo huo wa kufiana, jinsi alivyotufia msalabani, na sisi tufiane hivyo hivyo. Mkipendana, watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Soma Injili ya Yohane sura ya 13 aya 34 hadi 35. Tumsikie Yesu, tupendane kama alivyotupenda sisi. Pili, Yesu anatuambia, hii ndiyo amri yangu, pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna upendo mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu atoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Soma Injili ya Yohane sura ya 15 aya 12 na 13. Tatu, Yesu anatuambia, na hii naomba ulizingatie, na nukuu, wapendeni adui zenu na kuombea wale wanaowadhulumu ninyi, ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Soma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 44 hadi 45 na Injili ya Luka sura ya 6 aya 27 hadi 36. Ni wangapi wanapenda adui zao? Usimwangalie mwenzako, wewe ujiangalie, unijibu. Usimwangalie mwenzako. Unampenda adui yako aliyekutukana, aliyekutemea mate, aliyeharibu mali yako, aliyekuita mchawi, sijui aliyefanya nini, na ukamfahamu, baadaye ukakutana naye, wala unampenda kwa kumpa tabasamu, wala umpe tabasamu. Kupenda mtu sio lazima mpe pesa, umpe zawadi, umpe vitu. Tabasamu tu, salamu, mambo madogo madogo hayo. Je, adui yako unamwamkia? Unatabasamu? Au unapomwona unabadilisha njia? Au unapomwona unajifanya busy na simu na mko kwenye mawasiliano, upende kusalimiana naye, kumpa mkono, eh? Wapendeni adui zenu. Hapa hapo ndio kuna mtihani wenyewe, kutolipiza kisasi. Adui yako unapojua kwamba imepata shida, kwa mfano ni mgonjwa, Ukamtembelea, ukamjulia hali, pengine ukampelekea na chakula au mahitaji, na pengine ukagharamia gharama za matibabu. Nani anafanya hilo? Kwa hiyo hapa hapo tumsikie Yesu, kuwapenda adui zetu na kuombea wale wanaotudhulumu, ili tupate kuwa watoto wa Baba yetu aliye mbinguni. Na tukisha kuwa watoto wa Baba Mungu, naye anatuzidishia baraka, nasi tunakuwa wana wapendwa wa Mungu kama Yesu alivyo mwana mpendwa wa Mungu. Nne, Yesu anatuambia muwe na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Soma Injili ya Luka sura ya 6 aya 36. Huruma, tumwige Mungu. Unapokuwa na huruma, basi na wewe unapendeka kama Mungu anavyopendeka. Tano, Yesu anatuambia na nukuu, jihadharini na manabii wa uongo, wao huja kwenu wakionekana kama kondoo kwa nje, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mwisho wa kunukuu. Soma Injili Mathayo sura ya 7 aya 15. Siku hizi wengi wanaojifanya manabii wa uongo, maaskofu wa uongo, wachungaji wa uongo, mapadri wa uongo, na sisi tunawakimbilia. Kumbe shida yao ni kuhudumia tumbo, na wanasema wajinga ndio wali wao. Msanze kupeperusha huku na huko na mafundisho ya uongo. Mwombe Bwana Yesu akuangazie uweze kuzingatia mafundisho ya kweli, na mafundisho ya kweli yamehifadhiwa katika maandiko matakatifu. Sita, Yesu anatuambia nini? Na nukuu, anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Mwisho kunukuu kutoka Injili ya Mathayo sura 10 aya 22. Uvumilivu wako ukoje katika kuishi na maadui, majirani wabaya na kadhalika? Uvumilivu wako ukoje unapokosa mahitaji ya kawaida, afya yako inapokuwa mgogoro, unamtumainia Mungu? Unakimbia sakramenti za uponyaji, kitubio mpaka wagonjwa, au unakimbia nguvu nyingine zisizoweza kuokoa? Yesu ametuachia sakramenti za uponyaji, sakramenti ya kitubio au patanisho, na sakramenti ya mpako wa ugonjwa. Unapopata changamoto hizo, migogoro ya afya, unakimbilia wapi? Unavumilia ukimwiga Yesu aliyevumilia mateso makali msalabani. Saba, Yesu anatuambia juu ya kupata furaha ya kweli, jinsi ya kupata furaha ya kweli. Kila binadamu anapenda kufurahi, lakini wengine furaha wanaitafuta kwenye vinywaji, sijui kwenye mapenzi, sijui kwenye mapesa. Hizo ni furaha bandia. Furaha ya kweli tunaipata kwa kuzingatia heri tisa alizotupa Yesu. Soma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 3 mpaka aya 12. 8, Yesu anatuambia na nukuu, yote mnayotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni wao vivyo hivyo. Soma Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 12. Unayotaka wewe utendewe, nawe hali kadhalika watendee wengine. Sio wewe kupenda kutendewa wema, lakini wewe unatenda ubaya, unalipiza kwa ubaya baada ya kulipiza kwa wema. 9, Yesu anatuambia nini? Yesu anatuambia mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate. Mwisho kunukuu toka Injili Mathayo sura ya 16 aya 24. 10, Yesu anatuambia nini? Yesu anasema mkiwa na imani, chochote mtakachoomba kwa sala mtapata. Mwisho kunukuu kutoka Mathayo sura 21 aya 22. Je, unapokuja kusali, ulipokuja kusali, umekuja na imani kwamba kile utakachoomba utakipata? Kwa nini uko hapa? Kwa nini umekuja hapa? Umekuja kuomba nini? Unaomba vitu vya msingi au vitu vya kipuzi vinavyopita? Vitu gani unamwomba Mungu? Ndio maana daima nakikumbuka rafiki yangu mzee kabisa mwenye mvi na kiupara. Basi nikiwa pale kijana, akaja kwa heshima na adabu, Baba Padri, naomba kwenye koti lako hilo unipe kaela ka sigara. Ungempa huyu mtu, naomba sigara, Nilimnyima. Baada ya kuomba vitu vya msingi, walau nimnunulie suti, nisomeshe mtoto wake au mjukuu wake, walau nimpe kitoweo nyumbani, au nimnunulie kiatu, anaomba kasigara. Nakuta na Mungu tunamfanya hivi, tunaomba hivi vitu vya kipuzi, anatunyima. Baada ya kumwomba vitu vya msingi, nenda kumwomba Mungu akupe utajiri, akupe gari, akupe simu nzuri, sio akupe baiskeli, vazi zuri. Hayo ni mambo yanapita. Mambo ya kumwomba Mungu, Yesu alisema tumuombe Mungu atujalie Roho Mtakatifu. Tumuombe Mungu tushinde dhambi. Lakini mtaasari wote wa maombi huko kwenye sala ya Baba yetu, jinsi alivyotufundisha tusali. Humo humo ndimo kuna maombi ya msingi. Haya hayo ndio daima tutangulize Mungu kwa Mungu, na zaidi kumwomba paji la hekima, akili, kama Solomoni alivyomwomba Mungu paji la akili la kuweza kutofautisha, kubainisha kati ya mema na mabaya, na kwa jinsi hiyo kushirikia mema na kuachana na mabaya. Lakini nakuta siku hizi baadhi wanaishi kipumbavu, wanakumbatia mabaya tu, ndio wanashabiki, ndio naenzi, ndio wanapigia debe dhambi. Inabidi tumwombe Mungu mambo ya maana, kushinda dhambi, kushinda uovu, kumwomba Mungu mapaji ya Roho Mtakatifu. 11, Yesu anatuambia tuwe waaminifu na waadilifu tukitaka kuingia katika utukufu na furaha ya mbinguni. Uadilifu na uaminifu ndio kadi, ndio ticket, ndio passport Ndio visa ya kutuingiza mbinguni, na hiyo itakuwa imeandikwa kwenye uso wetu. Jinsi gani nakuwa mwaminifu, nakuwa mwadilifu. Soma Injili ya Mathayo sura 25 aya 14 hadi ya 30. 12, Yesu anatuambia mtu yeyote anayenitumikia Baba yangu atampa heshima. Soma Injili ya Yohane sura 12 aya 26. Nawezi kumtumikia mtu ambaye umjui, ambaye umpendi. Ndio maana katekisimu inatufundisha sababu za kuwa hapa duniani, sababu ya kuwa hapa duniani, sababu ya kuwa na uhai. Tunafundisha kwamba tuko hapa duniani kusudi tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na hatimaye tupate heri ya milele mbinguni, ule utukufu ambao Petro na mitume waliutamani pale mlimani. Yesu anatuambia mengi, hayo ni baadhi tu ambayo nimedodosa, wala ushikiliayo machache. Tumsifu Yesu Kristo.